Baada ya Zouzoua Pacome, Yanga kumtambulisha Makabi Lilepo usiku. Na asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Breaking news ama taarifa ambayo imetufikia hivi punde ni kuhusiana na kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao mara baada ya usiku wa jana kumtangaza rasmi nyota wa mpya Zouzoua Pacome, mchezaji bora wa ligi ya nchini Ivory Coast akitokea ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas. Sasa ni rasmi, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans imemalizana na nyota wa kimataifa wa DR Congo Makabi Lilepo, nyota ambaye alikuwa akikipiga ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Al Hilal kutokea kule nchini Sudani. Makabi Lilepo anatarajiwa kutambulishwa usiku mara baada ya kukamilisha taratibu zote za usajili pamoja na kupigwa picha za usajili, ambapo utambulisho wake uongozi wa Dar es Salaam Young Africans wanasema utakwenda kutikisa nchi na kumwacha kila shabiki wa klabu ya soka ya Simba akiwa na manunguniko na kukata tamaa. Nikukumbushe tu ya kwamba mpaka sasa Young Africans wamefanikiwa kutangaza takriban wachezaji 6 wapya ndani ya kikosi chao kuelekea msimu ujao wa ligi kuu 23-24, ambapo kama ambavyo tunafahamu walianza kwa kumtambulisha rasmi na kumtangaza nyota wa kimataifa wa Tanzania kutoka klabu ya soka ya Singida Fountain Gate FC Nickson Kibabage. Mara baada ya hapo Young Africans wakaja kumtangaza nyota wa kimataifa wa Uganda Gift Fred kabla ya kurejea tena kwa wazawa na kumtangaza rasmi nyota wa kimataifa wa Tanzania ambaye alikuwa akikipiga ndani ya kikosi cha Simba Jonas Gerard Mkude. Young Africans hawakuishia hapo, wakamtangaza nyota wa nne Maxi Nzengeli majira ya usiku wa saa 2 hivi na dakika 15, na mara baada ya hapo ama mara baada ya kumtangaza Maxi Nzengeli ikafuata wasaa sasa wa kumtambua mchezaji nambari 6, mchezaji ambaye alisumbua vyombo mbalimbali vya habari kutokana na promo yake kutoka uongozi wa Dar es Salaam Young Africans, na inaelezwa ama wamekwisha kumdeclare kwa maana ya kumpa cheo cha waziri wa raha pale Dar es Salaam Young Africans Skudu Mahatla Makudubela, nyota ambaye alikuwa akikipiga ndani ya kikosi cha Marumo Gallants ya Afrika ya Kusini, akisaini mkataba wa mwaka mmoja kuwatumikia wananchi na kuirithi jezi yake Faisal Salum Fei Toto. Mara baada ya usajili huo, Young Africans usiku wa jana majira ya saa 4 na dakika 15 usiku wakamtambulisha rasmi nyota wa kimataifa kutokea kule ASEC Mimosas Zouzoua Pacome, nyota ambaye msimu uliopita amefanikiwa kutajwa kuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya nchini Ivory Coast, lakini pia ndani ya kikosi chake cha ASEC Mimosas. Lakini pia huyu si mchezaji pekee ambaye amesajiliwa na Dar es Salaam Young Africans kutokea ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas. Young Africans pia wamefanikisha na kutangaza usajili wa nyota wa kimataifa wa Ivory Coast, wenyewe wanamuita N'Golo Kante wa kwao kule, ama mlinzi yao Attohoula Kouassi ambaye anakuja kuchukua jezi yake Jumaa Shaban Soda Bemba. Sasa muda mchache kutoka sasa, mara ama usiku wote kutoka sasa, Young Africans watamtangaza rasmi sasa Makabi Lilepo kuwa nyota ambaye anakuja kuchukua jezi yake Fiston Kalala Pele Mayele. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, una nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike content mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.